Yo, ni time ya kiburudani na Mr. Burudani ndo mimi hapo naitwa C Presenter, karibu sana kwenye Update Time na hapa ni Hot Drop TV. E bwana, nikukumbusha na nikupe taarifa muhimu kabisa kwa mshikaji ambaye kama unapita mara ya kwanza leo, basi hakikisha kwamba una subscribe hapo chini channel yetu ili kusudi wa kwanza kupata taarifa zetu. Facebook, Instagram na TikTok tunapatikana hivyo, so fika pale, acha comment yako, kitu gani ambacho umekipenda na utakuwa umetisha kinoma noma. Of course leo tuna moja exclusive interview na moja ya wasanii ambao kwa miaka yote ambayo amedumu katika kiwanda cha muziki amekuwa akitoa hit baada ya hit. Wazee wa Dar mpaka Moro, Twenze Twende Twenzetu Club na ngoma nyingine nyingi ambazo zimemtambulisha kwa mashabiki na wadau wa muziki kwa ujumla. Hapa namzungumzia Chege Chigunda all the way kutoka Kigoma. Tuko naye leo kwenye Update Time. So nikaona sio kesi wala sio deni, tupige na story. So tuko na Chege leo na tuko naye live kabisa. So cha kwanza kabisa ambacho Chege natamani ukifahamu, tupo kwenye miaka 30 ya Bongo Flava of course, da ulikiwasha ikaenda Mwanza ukiwasha, and so far so good, ikaenda Dodoma pia umekiwasha, na nikiangalia energy kwenye show yako, the way ambavyo unapanda unapokelewa kwa ukubwa sana. So kitu kama kile kinazungumza nini katika career yako ya muziki na kwa upande wako pia?
Wanapenda sana na wanapenda kwa sababu nafikiri tulishirikiana na media vizuri, zikatupromote, nyimbo zikawafikia, zimewakaa. That's why wanapenda, na sisi tunashukuru Mungu, tukienda kwenye matamasha tunafanya vizuri.
Of course sawa, imekaa vizuri sana. Kitu kingine ambacho Chege nitamani kukifahamu ni kwamba kipindi hicho ambacho mnatoka tu kwenye ngoma zenu, mlikuwa mnahamasisha sana masuala ya kazi, yani mwanaume kazi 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 kazi. Masuala ya mapenzi yalikuwa na 5% kama sio 4 katika muziki wenu. So kile kitu ndio ambacho kiliwajenga na watu kuona kwamba okay, mnafanya muziki mzuri, na kitu ambacho naweza kusema kwamba ndio kimekufanya wewe identity kubwa sana kwa baadhi wanaokufuatilia mpaka hivi sasa.
Unajua katika jamii inakupokea namna ambavyo unawa inspire, vitu ambavyo unaongea, vitu ambavyo unaimba, vitu ambavyo unaandika. Kwa hiyo sisi kutokana na situation ya maisha yetu tulikuwa, yani maisha ndio alikuwa anatupeleka sisi kuandika vitu kama vile. Hatukuwa tumebezi sana kwenye kuimba nyimbo za mapenzi. Generation yetu ilikuwa inaamini sana kwenye kuhamasishana kufanya kazi, na sisi kama TMK tulitengeneza hilo kwa ukubwa zaidi. Ukiangalia zamani, mfano mtu alikuwa hayuko proud kusema anatokea sehemu fulani, kusema anatokea Temeke, lakini sisi tulitengeneza mazingira ya kwamba mtu akawa proud kusema I'm from Temeke. Hata kama mtu yuko Marekani, yuko Uingereza, yupo everywhere, yupo proud sasa kusema anatokea sehemu fulani kutokana na TMK Wanaume Family.
Okay, sawa, umezungumzia kitu kizuri sana kwamba kupitia muziki ambao unaofanya na umegusia pia ile collab ambayo ilikutanisha wasanii wa Kigoma ya All Star, kwamba ilirudisha watu wengi sana ambao walikuwa wako proud na maeneo ambayo wametoka. Lakini nikukumbushe kwamba kuna moja interview Baba Levo alishawahi kuifanya ambayo alizungumzia kwamba wewe ni miongoni mwa wasanii ambao ulikuwa hutaki kabisa kukubali kwamba umetokea Kigoma. Hebu uliweke sawa hili limekaje kaje Chege?
Sijui labda alinitafsirije, labda sikuwahi kuhojiwa na nikasema siwezi kuogopa kusema mimi nimeanza kuperform kwenye majukwaa ya Kigoma Sekondari.
Where I come from.
Mimi nilifaulu shule ya msingi nikaenda Kigoma Sekondari, matamasha ya shule nimeperform sana. Baadaye nikaanza kurekodi, baadaye nikaanza kama unavyoniona mimi wakati nipo shule nasoma, naimba, nakuja Dar es Salaam, narudi Kigoma, na perform, nakuja Dar na perform, hadi baadaye watu wakanijua sasa kama msanii baada ya kutoa wimbo ambao watu waliupenda, naitwa Twenzetu, vitu kama hivyo.
Bana, iko vizuri sana. Lakini kingine ambacho binafsi industry ya muziki wa Bongo Flava tunaweza kusema kwamba hatukudai kutokana na kila kitu ambacho kilihitajiwa kufanya katika muziki kwa engo yako ulikifanya kwa ukubwa sana. Nikurudishe nyuma miaka 5 ambayo ilipita, ulionekana unalishambulia soko la kimataifa kwa spidi ya ajabu kupitia collaboration yako na kina Uhuru, lakini pia ngoma yako na mtu mzima DiamondPlatnumz zilifanya poa sana wachi wa Uwale, lakini pia kwa kina Alikiba, jambo ambalo sio rahisi sana kwa msanii kama Chege kupata collaboration kama hizo, kwa sababu tunaona namna ambavyo wasanii wengine wa Kongo wanasafa kupata hizo kazi, kuaminika kwa vijana. So kitu kama kile na collab kama zile, ulijifunza nini na ilikuletea impact gani zaidi?
Connection, unajua unapojaribu vitu vikubwa watu wanakuamini. Mimi sababu za kupata collab na Diamond fan au Alikiba ni kwa sababu waliniamini. Waliniamini katika harakati zangu. Nilikuwa napambania kufanya vitu vikubwa, nilikuwa natafuta kufanya na watu wakubwa. That's why jamaa waliniamini na tumefanya kazi. Sio kwamba unajua mtu, ukubwa wa mtu sio umri, ukubwa wa mtu ni kile anachokifanya kwenye jamii yake. Kwa hiyo unaweza ukawa na umri mkubwa alafu mtu mwenye umri mdogo akawa anafanya vitu vikubwa, lakini wewe mwenye umri mkubwa ukatakiwa kumwaminisha yule ili akuamini muweze kufanya vitu vikubwa pamoja.
Bana, safi, Kinyamwezi imekaa vizuri sana Chege. So kingine ambacho natamani kufahamu kwamba kwenye miaka 30 ya Bongo Flava and of course Imetengenezwa kwamba kurudisha wasanii wote ambao walikuwa hawafanyi tena muziki, na tumeona hilo kama kina Zedianto waliacha kabisa kufanya muziki, na alikiri katika interview yake kwamba alikuwa anafanya michongo yake mingine kabisa, lakini pia hata kina Fandesela walikuwa wanaanza kula zao mboga za majani huko Morogoro. So hebu tuambie, mimi naelewa kabisa kwamba Chege wewe ni miongoni mwa wasanii ambao sio kwamba amerudishwa kwa miaka 30 ya Bongo Flava, lakini tayari kila mwaka ulikuwa na chama yako. Mwaka jana umeachia ngoma na Alikiba. Hebu tuambie, ukisikia mtu anakuambia kwamba miaka 30 imekaa kisiasa zaidi, una kitu gani cha kumwambia?
Waache tufanye kazi, waache tufanye kile ambacho tunakifanya kwa namna ambavyo Mungu ameleta hii nafasi. Watuombee tufanye kwa ukubwa zaidi, watu support, wasitudogodoshe yani. Mimi nafikiri wakituonyesha support hata vizazi vyao vitaiga mfano kutoka kwetu, kwa sababu hata wao wana watoto wao, watakutana na hizi situation. Sidhani kama watafurahia kama wanavyodogodosha, wanavyotaka kujaribu kudogodosha watoto wao wakidogodoshwa baadaye katika nyanja yoyote. Mimi nafikiri tunachokifanya sio kitu kibaya, tunafanya kitu kizuri ambacho kinahitaji support, kinahitaji ushirikiano, kinahitaji kupewa sifa, kwa sababu wote wanaofanya hapa wana familia zao. Sasa ukitaka kudogodosha, unadogodosha mpaka familia za watu, kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu hapendi. Mimi nafikiri ni juhudi, tuna baraka za Mungu. Unajua wakati wa Mungu ndio sahihi. Mungu kaleta ili swala ili na ametuweka wote pamoja kwa sababu umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu. Yaani umoja, katika umoja wa watu wengi wapo ambao watahitaji nguvu ya mtu, mimi nitahitaji nguvu ya mtu mwingine. Tunavyokuwa pamoja, ile nguvu ile inakuwa inatusaidia wote. Yeah.
Bwana, imekaa kinyozi sana Chege, mimi nashukuru sana kwa time yako. And of course tulikuwa na Chege Chigunda, mmoja wa wasanii ambao anafanya muziki mzuri sana kibongo bongo. And so far so good kwa umeelewa kile vichache katika vingi ambavyo ulikuwa uvijui kutoka kwa Chege. Amezungumza hapa vizuri, ameweka clear kabisa. So nikukumbushe tu mwanafamilia wa Hot Drop TV, kama ni mara yako ya kwanza una login, basi hakikisha kwamba una subscribe channel yetu wa kwanza kupata taarifa zetu. TikTok, Facebook na Instagram tunapatikana hivyo Hot Drop TV, na kunako Instagram pale unaweza kunicheki kama Steve_presenter na utakuwa umetisha kinoma noma. Nyuma ya kamera Dr. Abdul Shamchungu mzima una happen vizuri kwenye screen yako. Until next time, bye bye.